Ah. Hii bahati. Hii bahati kabisa. Kwema.
Kwema.
Fresh kabisa.
Mungu anasaidia.
Ah, wapi unatoka ni?
Mimi nilikuwa naenda pale tu dukani.
Ah, hapo dukani hapo.
Mm.
Mambo ya mikate mikate nini asubuhi, chai chai. Ah, mikate na kung'alisha, mikate na kufanya na kuwa mweupe. Inaitwaje kwa Kiingereza? Buffalo
Bread.
bread.
Eh.
Ah, hapo bwana kwenye kusoma hapo kwenye kusoma sikupingi. Umesoma sana, kitu kipo, Kiingereza chenyewe kipo. Basi sawa bwana, mimi nilikuwa katika harakati hivi, sema sio mbaya, nimekutana na wewe. Nilikuwa nina shida fulani hivi, nikasema nikionana naye tu lazima nimuelekeze.
Mm.
Eh, shida yangu mimi sio hela wala nini. Shida yangu mimi ya kiutu uzima, na ndio maana nimemfuata mtu mzima ambaye amenizidi umri kidogo, kwa sababu hata nikiangalia nikichanganua naona ile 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 inaendana.
Mm.
Mi bwana, shida yangu nilikuwa naomba ushauri. Umeona bwana, nilikuwa naomba ushauri ambao unaweza ukanipa mimi chance kubwa ya kuweza kufanya kitu kizuri na nisionekane mimi mgaigai, yaani nisionekane walika dogo nikaonekana walika kubwa.
Mm.
Eh, bwana. Sasa bwana, ushauri ambao nilikuwa naomba unipatie kwa sababu nimeona wewe unaweza ukafaa, kwa sababu ndo lika lile lile lika lako, yaani alivyo yeye na wewe ndo hivyo hivyo yani. Yaani yeye alivyo huyo na wewe ndo hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikasema hapa ngoja nimfuate Zama akanipe ushauri.
Ndio, umefika.
Ushauri wenyewe sasa ujue vipi?
Mm.
Kuna mdada mmoja you look so beautiful, yupo kama wewe hivi, yaani kama mnafanana kama mapacha hivi na amenizidi umri pia kama wewe hivi eh.
Mm.
Sema sasa mi namtaka, yaani nataka awe mtu wangu, yani unajua nimweke karibu nini, tushare idea, tushare mawazo.
Sasa unamwambia tu. Si unamwambia tu.
Ah, sasa kumwambia hivi ndo ngumu, sema nikaona ngoja kwanza nikafate ushauri namna yani namna gani nitakavyo muingia, yani kwamba atanielewa kiubaba ubaba.
Mm. Mm.
Sasa bwana huyu hapo naona nipige mbinu gani hapo? Mimi kumtaka namtaka kweli ndio, kwa sababu
Ah, sasa umeshasema umri umezidi kidogo, na tayari atakuwa naye mwenyewe kakuzidi kwa kutangulia kwa mambo ya mapenzi.
umri wake umezidi. Ko
Kashaambiwa nakupenda sana, kashaambiwa nitakuoa sana, kashaambiwa kila kitu sana.
sana.
Kwa hiyo hapo unaweza ukamuingilia kumwambia mnataka mtengeneze maisha, kwa sababu kama I love you kashaambiwa sana.
Ah, sana.
Kwa hiyo
Toka yuko binti mdogo mpaka anakuwa mama, I love you kibao, nakupenda.
nyingi sana. Kwa hapo unamwambia mnataka mtengeneze maisha, muishi, kwa sababu yeye kashamaliza huyo, kama umri wake huu kashamaliza, mpaka umemuona wewe, umemuona anafaa huyo, kashamaliza, ana utulivu, na wewe unataka kutulia, na wewe sasa uhakikishe unatulia kweli.
Kwa hapo yani ah, ah, shamaliza. Ah, mi kutulia natulia kiukweli, yaani kutulia natulia.
Mtu kama huyo ukimuuzi kidogo tu umemkosa.
Da, kweli bwana, yaani ujue
Maanake akishakuzidi umri kidogo anakuwa na malezi, anakuwa kama mama vile, anakuzingatia hata kama hana, lakini akipata, wewe unafurahi.
ah, na malezi kama mama. Okay. Ah, da. Kwa anakuwa ananipa kila kitu.
Ehe, kwanza utake kumjua yeye.
Eh.
Kwanza wewe inabidi uchunguze kama yule mtu ana kipato au hana, ujue jinsi gani unataka kumuingilia. Kama ana kipato, umuingilie kwamba wewe unataka kutulia ili mjenge maisha.
Ah. Mm. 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 Mm.
Umeelewa? Kama hana, inabidi umtoe alipokuwa umlete kwenye maisha yako.
Ah, okay. Ili
Kama hana sasa, unajua labda anakaa kwao au anakaa kwa ndugu au anachanga na mtu kodi, inabidi wewe sasa utafute sehemu ambayo yeye panakuwa nyumbani kwake yeye, upate utulivu ambao unautaka wewe.
nyumbani kwake yeye nataka mimi eh.
Au wewe unataka utaki utulivu, unataka kupita tu.
Ah, utulivu mi nautaka, sitaki kupita. Yaani mi malengo yangu yani awe mke wangu, kwa sababu sikanizidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi mi pia nitajifunza. Yaani ndio maana nakwambia ni copyright na wewe, na hata maisha yake jinsi anavyoishi kama wewe. Kwa hiyo nikasema hapa ushauri naenda kuchukua kwa Zama. Umeona bwana. Sasa mimi niseme hivi, mi nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa
Mi nimekuelewa. Mi nimekuelewa, nitamfuata, nitamwambia. Sasa hivi aliniambia anatoka kidogo anaenda dukani hapo, akirudi Nadhani nitamwambia.
Naye anakaa mita huku kwetu
Nani huyo mwanamke?
huyo mtu?
Huku huku ndo kaniambia anaenda dukani mara moja, afu akirudi ndo nitamwambia, kwa sababu hata nilivyotokeza hivi nikamwona kama mtu wa kutoka, ndo maana nikauliza unatoka? Kama unatoka tuweze kuongea au unaenda wapi? Ukasema unaenda dukani unarudi. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa hiyo yani
Naenda dukani narudi, na maana mimi.
sasa hapa mimi sinaongea na wewe, mimi naongea na nani? Mimi naongea na wewe. Umeona bwana? Yaani mimi hapa ninavyoongea maneno haya yote naongea na wewe. Kwa hiyo yani mimi hapa sina cha kuficha, mimi ni hivyo. Mimi ni hivyo tu. Nilikuwa nataka tu ujasiri.
Kwa hiyo ndo umenizunguka mbuyu, au sio? Ndo umenizunguka mbuyu hapa hapa.
Yaani mimi nikiangalia yani wewe hapo ni sister fulani hapa mtaani ambaye uko mwenyewe. Hutaki mambo mengi makuu. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja tu na mimi basi nijisogeze pale, huenda kuna utulivu wa hali ya juu, kwa sababu nikiangalia wewe umetulia sana. Kwa hata hiyo ushauri nilikuwa natafuta tu ujasiri, yani nipate ujasiri yani, afu ujasiri umenipa. Yani mimi nataka tutengeneze maisha. Siwezi kukwambia nakupenda wala ila tutengeneze family. Serious. Yani hivyo. Ni wewe, hamna mtu mwingine. Ndio maana akasema anafanana na wewe, ana maisha kama yako, kama hivi maisha yako.
Asante.
Eh?
Asante, nashukuru.
Ndio tujenge sasa maisha.
Mimi nashukuru.
Yaani tujenge maisha tu tuwe nani. Umesikia Zama? Umesikia sasa Zama? Yaani wewe hujanielewa vizuri. Yaani umesikia tungejenga maisha. Yaani mimi na Si ndio haya ya kuwa mke na mume, yaani kwamba wewe umenizidi.
Gani? Yapi?
Mimi kidogo kwa nahisi nikitulia kwako nita enjoy sana, na usilisema chochote unanipa.
Wewe una hakika mimi niko mwenyewe?
Mimi kwa ninavyokuonaga wewe uko mwenyewe.
Unavyonionaga. Basi mimi siko mwenyewe.
Yani mpo wawili mapacha.
Tuko wawili.
Mapacha. Yaani wewe na pacha yako. Basi sawa, nitakuwa na wote kwa sababu pacha mmoja akipenda na mwingine anapenda. Kwa hiyo ndio hivyo, tujenge maisha basi.
Sawa.
Sasa ungenisikiliza Zama.